Habari za Jumamosi hii mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kukupekulia Kurasa kwa hili. Watu wawili wamekufa papo hapo na wengine 36 kujeruhiwa, huku wanne kati yao wakielezwa kuwa na hali mbaya zaidi kufuatia ajali iliyotokea leo asubuhi katika eneo la Yombo Davis Kona, ajali ambayo imehusisha basi la abiria la daladala na treni. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke, kamishna msaidizi mwandamizi Giles Mroto amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na kusema kwamba chanzo chake ni uzembe uliosababishwa na dereva wa daladala, ambapo majeruhi wa ajali hiyo wamekimbizwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Temeke.
Majira saa 3:30 basi hiyo likikatiza reli, basi ikakutana na hiyo ikagonga treni, kichwa cha treni hicho ambacho kimesababisha vifo vya watu wawili, mwanamke mmoja na mwanamume mmoja. Lakini katika hao kuna majeruhi 36, miongoni mwao wanne wako serious na hawaongei kabisa, baadhi yao hasa mmoja alikuwa haongei.
Akizungumza wakati wa zoezi la kuwapokea majeruhi likiendelea, muuguzi wa zamu kutoka hospitali hiyo ya rufaa mkoa wa Temeke, Yasinta James, amesema wengi wa majeruhi hao wameumia katika maeneo ya miguuni na vichwani na bado wanaendelea kupatiwa matibabu.
Tumepokea jumla ya majeruhi 39. Kati ya hao wanawake ni 13 na wanaume ni 26 na marehemu tunaye mmoja. Tumeweza kuwamanage wawili, tumewapeleka Muhimbili National Hospital na wengine tunaendelea kuwahudumia. Ni majeruhi ya kawaida. Yupo mmoja amevunjika mguu ambaye saizi amepelekwa theater, na wengine kati ya wale waliopelekwa Muhimbili wote wameumia kichwa.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Mkoa wa Dar es Salaam unakabiliwa na changamoto ya upungufu wa akiba ya damu chupa 1500 kila mwezi, huku mahitaji halisi yakiwa ni zaidi ya chupa 3000, jambo ambalo linahitajika kuhamasishwa zaidi kwa wananchi kuwa na tabia ya kujitolea damu ili kusaidia wenye mahitaji. Meneja wa mpango wa taifa wa damu salama kanda ya Mashariki, Avelina Mgasa, amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati wa zoezi la uchangiaji damu lililofanywa na taasisi ya Kiislamu ya JAI, ikiwa ni moja ya sehemu ya kusaidia jamii wakiwemo wakina mama wajawazito na watoto ambao wanahitaji damu.
Mahitaji kwa mkoa wa Dar es Salaam peke yake ni chupa za damu 5,000 kwa mwezi, na tumefikia kupata chupa za damu 3,500 kwa mwezi. Kwa bado kuna upungufu wa chupa za damu 1,500. Kwa hiyo yanapojitokeza makundi ya kidini au makundi mengine kama hivi, tunapata damu nyingi kwa wakati mmoja na wagonjwa wanapata huduma kwa wakati, na hivyo hawachukui muda mwingi kukaa hospitalini kusubiria damu.
Tulitizama matatizo yanayowapata akina mama wajawazito. Tuliona iko haja kuwasaidia kwa sababu vifo vingi vinapatikana kutokana na ukosefu wa damu. Lakini jambo la pili, tulitizama watoto wadogo ambao kwa kweli ni wahanga wakubwa wa damu.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Hospitali ya Mbagala Rangi Tatu jijini Dar es Salaam inakabiliwa na upungufu wa watumishi, ambapo kwa siku daktari mmoja anahudumia wagonjwa 40 badala ya wagonjwa 20, jambo ambalo limeelezwa kwamba ni kinyume na taratibu. Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Joseph Kiani ameiambia Kurasa leo kwamba changamoto hiyo ya upungufu wa madaktari na wauguzi imekuwa ikisababisha wagonjwa wanaofika hospitalini hapo kuona kama wanacheleweshewa kupatiwa huduma.
Kwa idadi kubwa ambayo tunawaona hapa wagonjwa, ukilinganisha na idadi ya watumishi, haviendani kabisa, sababu watumishi ni wachache, hasa kwenye kada ya madaktari na wauguzi. Kwa hiyo uwezo manake tunazidiwa, madaktari wetu na wauguzi wetu wanazidiwa sana ili kuweza kuwahudumia hawa wagonjwa. Kwa sasa hivi daktari mmoja anahudumia wagonjwa 40 na zaidi, ambapo kwa kawaida daktari mmoja anatakiwa ahudumie wagonjwa wasiozidi 20 kwa siku. Lakini sasa hivi wanaenda wagonjwa 40 mpaka 60 kwa siku daktari mmoja. Na muuguzi kutegemeana na kada yake anatakiwa ahudumie wagonjwa 6 mpaka 10, samahani, 6 mpaka 10 kwa siku. Lakini sasa hivi kwa sababu ya upungufu wanajikuta sasa wauguzi wanahudumia wagonjwa 15 mpaka 20 kwa siku.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kufuatilia vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa.